Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middle Simba, siku ya Oktoba 4 nilikuweka taarifa hapa na kukujuza kwamba Diamond Platnumz alikuwa club moja inaitwa Elements jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Alikuwa na Rayvanny na Vanny Boy, na siku ya leo Oktoba, not Oktoba kumradhi, Novemba 9 mwaka 2019 Alikiba ameingia hapo hapo ambapo Diamond Platnumz siku ya Oktoba 4 alikuwa anakiwasha. Bane, nataka nikuwekea hapa video uangalie, maana wote walikuwa club moja, wote walikuwa Elements. Nataka nikuwekea hapa video then uangalie nani mtaalamu au nani mkali wa kupati. Unajua kuna kufanya show kule stejini, then kuna kupati. Kwenye kupati club, sasa club tunaangalia unachezaje ngoma za wenzako zikipigwa, sio zako tu zipigwe, then ushike mic na vitu kama hivyo. So tunaangalia unachezaje ngoma za wenzako zikipigwa. Alikiba alikuwa akiarudi kweli kweli. Siku ya jana nilikuwa naye bumper to bumper, pia nilikuwa namwangalia sana nione je, Alikiba atakunywa pombe? Kumbe jamaa bana, huwezi amini, pombe hagusi kabisa. Alikuwa anakunywa zake pale juice na maji na vitu kama hivyo. Then pombe ameikaushia kabisa, alikuwa hataki, aliletewa pombe pale lakini akakataa kata kata. Sijajua, sijui anaogopa media au ni kweli anywe pombe kabisa, ila yote tutayajua. Bana, so Diamond Platnumz na Alikiba wote wamejikuta wakiingia kwenye club moja. Hiyo club inaitwa Elements, inapatikana maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa wale ndugu zangu wa Kenya, Uganda, Tanzania, no Tanzania ni exclude Tanzania kidogo, Kenya, Uganda, Rwanda, Oman, Congo, Mozambiki, sijui Marekani na wapi, kama mfahamu jiji la Dar es Salaam, ukifika Dar kuna eneo moja linaitwa Masaki, ni eneo fulani hivi la kishuashua. So kuna hizi club na Harmonize pia alikuwa kwenye club moja inaitwa Paparazzi Bar and Lounge, inapatikana huko huko Masaki. Ila Diamond na Alikiba wameingia, yani wote wameingia club moja, japo Diamond Platnumz aliingia Oktoba 4 na Alikiba ameingia Novemba 9. So wameingia club moja lakini wameingia tarehe tofauti tofauti. Diamond Platnumz alikuwa na Rayvanny na Vanny Boy, then Alikiba alikuwa na wasanii wake wa Kings Music Records pamoja na Ommy Dimpoz Omari Nyembo, ni mshikaji wake sana. Ebane, hebu angalia hapa video then uniambie nani mtaalamu wa kupati, nani anajua kupati kuliko mwenzake kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Alikiba design fulani kama nowadays ana furaha sana, anamuona hana mambo ya mabifu bifu na vitu kama hivyo. Leo hii ameongea point sana na kuendelea kumpa mashavu kama yote Diamond Platnumz. So mashabiki ambao mnatengeneza mabifu kati ya watu, kazi mnayo, acheni kutengeneza mabifu jamani, hawa watu wanapendana. Hebu angalia hapa wote wawili wanavopati, then utanambia nani katisha, Alikiba versus Diamond Platnumz.
Mambo vipi, ladies and gentlemen, na introduce nyimbo yangu kwa mara ya kwanza leo hapa ndani ya Element, so have fun. Thank you for coming out to the DJ Feho. Pop it. Yeah.
Break it up, bring it down, bang it up,
Bring it up,
Part of them a burner boy, courtesy of Straight Up Vibes. We at Elements and we still turning out, so get your tickets. And we turn out major. Alikiba in the building, King. On the 29th, you know what it is. Yo. Burna Boy, Straight Up Vibes. Yeah.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.